CCM oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! TOT oye! Ndugu naibu katibu mkuu wa CCM Tanzania Bara, katibu wa halmashauri kuu ya taifa idara ya organization, mkurugenzi wa TOT, wanahabari na wasanii wa TOT, habari za mchana. Nimeitwa hapa na nimeitikia wito. Nimesikia midundo hapa, lakini nimeleta ujumbe kutoka kwa mwenyekiti wetu Dr. John Pombe Magufuli. Amenituma niwaeleze kwamba mkae mkao wa kazi. Nchi nzima tumeshafunga mitambo na matokeo ya mitambo hiyo ni tarehe 24 Novemba. Tathmini tuliyoifanya, chama kitapata ushindi mnono, na ushindi huo ndio msingi mkuu wa ushindi wa chama chetu mwaka kesho. Kwa hiyo amenituma niwaeleze kwanza kwamba anawapenda na nyie mnajua, lakini anaomba msimwangushe. Nilipotembelea ofisi zenu nadhani mwezi mmoja umepita, na mkaleta maombi ya vifaa, iliyafikisha kwa mwenyekiti na yeye akaidhinisha vifaa hivyo vinunuliwe. Kwa hiyo nimekuja kuvipokea rasmi, ingawaje mmevitumia, hii itakuwa si mara ya ngapi tena? SADC mlikuwa hamjawa navyo, sio?
Tulianza navyo Tunduma na Lindi.
Mmeanza navyo Tunduma Na Lindi, kwenye Mwenge, na kupokea ndege.
Ndege.
Kwa hiyo anawakabidhini vyombo hivyo na angependa vyombo hivyo mvitunze. Vyombo hivyo vimenunuliwa kwa pesa za chama, na pesa za chama mnajua vyanzo vyake. Ni miradi inayoendeshwa na wanachama, ni michango ya hiari, ni michango ya lazima hasa ada, ni ruzuku ambayo tunaipata kutegemea na ushindi tulioupata. Na vyanzo hivi havipanuki ingawaje tunajitahidi. Kwa hiyo chochote tunachokitumia, tunachokipata kama mali ya chama tukitunze vizuri. Nyie ni watumishi sasa wa chama, na mwenyekiti ameshanielekeza kikundi hiki kiwe chini ya usimamizi na uangalizi wa ofisi yangu, ingawa shughuli za mambo ya sanaa, michezo, habari, utamaduni ziko chini ya idara ya itikadi na uenezi. Kwa hiyo kisera mtakuwa bado mko chini ya idara ya itikadi na uenezi, na ndivyo katiba yetu inavyosema. Kwa hiyo ndugu Polepole bado kisera ndiye msimamizi wenu, lakini kwa sababu ya unyeti wa chombo hiki na kwa sababu idara ile ni sehemu ya secretariat ya halmashauri kuu, mwenyekiti amenielekeza niwe na usimamizi wa karibu na chombo hiki. Na kwa maana hiyo manaibu wangu wawili, ndio maana nimekuja na mmoja hapa, kama sipo swala lote linalohusu TOT litaenda kwa naibu katibu